Inshallah kama ratiba itaruhusu watupangie Mamelodi. Sisi hatuogopi timu yoyote hapa. Zibakia pale. Tunawaheshimu kwa ubora wao, lakini hakuna timu tunaiogopa pale. Wote tunawaheshimu waliobakia, lakini hakuna timu tunayohofia. Kwa hiyo akija Mamelodi hewala, akija Petro hewala, akija Sio Express tutampokea. Tamaduni ya Yanga. Pili, nimepokea pole zako ndugu yangu, asante sana. Nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana wana Yanga na Watanzania kwa ujumla ambao mliniombea, na kimsingi sala zenu, dua zenu ndio ziliweza kuniamsha na kunipa nguvu ya kurudi kuwatumikia. Yaliyotokea sipendi sana kuyazungumzia kwa sababu mambo haya yanapangwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ndio anajua ni muda gani, wakati gani ampe changamoto mja wake. Wanasema maradhi ni ibada, na nilipitishwa katika ibada, katika ibada bora ambazo Mwenyezi Mungu huwa anazitoa kwa waja wake.
Watani zako watasema eti ulibeba.
Mimi sipo hapa kuzungumza mambo ya watani, niko hapa kukwambia kwamba changamoto ya afya niliyopata ni changamoto ya ibada ambayo mimi nasema alhamdulillah, kwa sababu unajua unapoumwa ndio wakati unazungumza zaidi na Mwenyezi Mungu. Unakuwa unaanza kuwa na mashaka mashaka. Simu yangu ya mwisho message nilimtumia nani? Tulichati nini? Nikifa sasa hivi nina mazuri gani nimeyatanguliza huko? Watu gani wataniombea? Na baada unajua kuzinduka, siku moja baadaye nikashika simu. Nikagundua kweli marehemu anakuwa na sifa. Kuna watu wamenisifia nikiwa mzima hivi, wananibomoa. Lakini baada ya kwenda kuzimu nimerudi nakuta sifa, ukijana huyu, akasema alhamdulillah. Kweli bwana, sifa nzuri mtu anapewa anapofika mwisho. Sifa nzuri mtu anapewa anapofika mwisho. Kwa hiyo niwashukuru sana wana Yanga na Watanzania wote kwa kuniombea. Chuma kiko fiti, chuma kimerudi kazini, tunasonga mbele. Nilijisikiaje baada ya Pacome Day kufanya? Swali lako lilikuwa hivyo, sio? Ndio maana mwanzo nikatanguliza shukrani kwa wanachama. Unajua kimsingi tumekuwa na hamasa tofauti tofauti. Lakini hamasa hii, na mimi niwaambie ukweli, hii ni kama exclusive kwenu. Katika hamasa bora zaidi kutokea kifootball, moja wapo ni hii ya Pacome. Tutawapa sababu kubwa mbili. Mchezaji wetu Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua siku moja kabla ya mchezo, a day before kwenda kwenye game ambayo ilikuwa Ijumaa, tunaamkia Jumamosi siku ya mchezo, Pacome aliumia mazoezini. Pacome hakutrain, yani aliingia dakika mbili tu akaumia, akarudi kukaa nje. Pale Avic kama kuna msiba hivi. Hii wallahi nawaambia, na ni kweli kabisa, sio utani. Kama kuna msiba hivi ukatokea, wachezaji, technical staff na viongozi waliokwenda Avic siku ya Ijumaa, Pacome dakika ya pili mazoezi yameanza, alipiga mpira akashtua mguu wake, akakaa chini, machozi yakaanza kumtoka, akabeba akaletwa nje. Ijumaa kesho yake mechi, kama kuna msiba hivi, tukaambiana habari hii isitoke, kwa sababu tunajua wako watu watafurahia hili jambo, tena wataliongezea dua, na tutawapa simanzi kubwa mashabiki wetu ambao wamejiandaa wiki nzima kwa ajili ya kumpa support huyu bwana. Pacome Ijumaa alionyesha dalili za kutokucheza mchezo wa Jumamosi. Lakini Mwenyezi Mungu bwana ni mwingi wa rehema, ndugu zangu. Mwenyezi Mungu huyu ni mwingi wa rehema kweli kweli. Pacome usiku ule akamwambia daktari wetu Moses Etutu, hata ikibidi hiyo mechi yangu ya mwisho kucheza kwenye maisha yangu ya mpira nitaicheza kesho kwa ajili ya heshima wana Yanga ambao wamenipatia. Yaani hata ikibidi aingie na mguu mmoja Benjamin Mkapa angeingia nao kwa ajili ya heshima ambayo wana Yanga wamempatia Pacome. Ukienda kwenye peji yake Pacome kuna video kaipost wana Yanga wakimuimba. Hajawahi kuimbwa vile kwenye maisha yake ya mpira. Hajawahi Pacome kuona nchi nzima inamsupport mchezaji mmoja. Hajawahi kuexperience hicho kitu. Akamwambia daktari, hata ikibidi niinuke na mguu, yaani utoe, nibakie na mguu mmoja, mimi nitakwenda Benjamin Mkapa kuweka jasho langu. Sasa mimi ukiniambia hamasa ilikuwa na faida gani, nitakwambia namba moja ni hii. Iliweza kumotivate wachezaji wetu kwanza kuamini kwamba wana sababu ya kuvuja jasho kwa ajili ya wanachama ambao wamewaona wiki Wakipaka bleach. Wamewaona wiki nzima wakipita mitaani wakijivunia Pacome Day. Pacome siku ya Jumamosi asubuhi anaamka, anakwenda kugongewa chumbani, habari inasubiriwa kwelikweli, watu waambie Watanzania bana, Pacome sasa leo hayupo. Pacome Jumamosi anafungua mlango, anawaambia dokta, nimo najisikia vizuri. Hii 50% niliyokuwa nayo wallahi nakwenda nayo kwa Mkapa. Wewe ongeza barafu hapa. Akapigwa barafu lake hapa, akapewa dawa za maumivu, ametulia. Kocha anapanga lisi, anambia vipi? Akaambia nimo. Kama nafaa kuanza wewe nianzishe. Hii siku ni siku yangu na ninakwenda kupambana kwa ajili ya wanayanga. Yule pale. Yule pale nimemuona. Na kama mnakumbuka first half ni kama alikuwa anacheza hivi afu kama anasimama hivi anainama kidogo. Alikuwa na maumivu makali kweli. Lakini kwa sababu ameona mapenzi makubwa ya wanayanga ambao wamemsupport. Na niwaambie wanayanga, ni ule ushindi tumeutengeneza sisi kwenye hamasa zetu. Na hamasa imekwenda direct kwa wachezaji, imewaingia kwenye damu yao. Wameona we have to fight kwa ajili ya watu. Pacome akiwa na 50% ya fitness yake ndio yule mliomuona juzi. Yaani pale hayupo 100%. Haki ya Mungu nawaambia leo nitawapa muda, nimewambia nitawapa exclusive leo. Nitamuuliza hili swali Pacome pale airport. Nitamuuliza daktari wa Yanga aliwezaje kumtibia Pacome akiwa na 50% kwenye benchi, wakiwa na wasiwasi, huyu mechi atamaliza kweli huyu? Ndio yule mliomuona balaa lake. Unajua nilikaa nikasema kama Mwenyezi Mungu na mipango yake. Pengine Pacome angekuwa na 100% ya ubora wake, yuko timamu, wale Waarabu wangepigana na kununuliana pakubwa pale. Kama mtu anacheza huko anachemea, watu wamekunjana mashati. Pacome angekuwa fit ingekuwaje? Kwa mimi ukiniambia mafanikio ya hamasa ya Pacome Day, namba 1 iliweza kuingia kwenye kambi yetu na ikawa motivate wa kiasi cha kwamba kuwa tayari kucheza mechi hata wakiwa na majeruhi. Daktari wa mpira Khalid Aucho, hii pia nawapa exclusive hapa. Na yeye kwenda kwenye mechi Ijumaa aliumia. Tumepitia makubwa nyie, msifikiri tunakaa hapa tumepitia mazito hizi siku mbili hizi.